Mwenyezi Mungu, tunasonga chini ya miguu yako asubuhi ya leo tukisema asante sana. Asante kwa wiki hii mpya. Asante Mungu kwa baraka zako mpya. Asante kwa kuwa umetulinda Mungu, na hatimaye Mungu tumeshika wiki ambayo ni wiki ya mwisho ya mwezi wa tatu. Kwa kweli Mungu umekuwa mwaminifu. Mambo mengi yamefanyika, mambo ya kuvunja moyo, mengine Mungu yametutia moyo. Kuna wengine hata wametuacha. Lakini kwa yote Mungu tunasema Mungu na baki kuwa Mungu siku zote. Naomba msamaha wa dhambi Mungu. Nakuja mbele zako Mungu nikinyenyekea sana, nikisema kwamba Mungu katusamehe dhambi zetu. Dhambi ya matamshi machafu kwa ajili ya watu wengine. Maana ninapotamka machafu ama tunapotamka machafu ni kwa ajili ya watu wengine, basi hatumjui Mungu na Mungu hayumo ndani yetu. Maana umesema kwamba tukaweze kupendana, basi upendo unapokosa katika mioyoni mwetu Mungu, sisi hatukujui wewe, kwa sababu wewe ni pendo. Mawazo yetu yamekuwa machafu, mienendo yetu imekuwa michafu. Hata Mungu zaidi ya yote yale tunayo ya post kwenye social media, wengine wetu tumepost mambo machafu ambayo yamekuwa chukizo kwa Mungu. Naomba Mungu tusamehe. Tusamehe kwa sababu wakati mwingi tunajiona sisi ni bora kuliko wengine. Na neno la Mungu linatufundisha kuhusu humility, ya kwamba tuwe watu wanyenyekevu, ya kwamba tusijione bora kuliko wengine. Mungu tusamehe dhambi zetu, tusamehe makosa yetu Mungu, na ukaweze kutukubali asubuhi ya leo. Tusafishe Bwana dhambi zetu, makosa yetu Mungu siyahesabu, bali tuajalie msamaha wa dhambi katika maishani mwetu. Asante kwa wiki hii. Acha wiki hii Mungu iwe ya baraka. Acha wiki hii Bwana iwe ya maendeleo. Acha wiki hii Bwana tukaweze kuona nguvu zako katika maishani mwetu. Tunakataa roho zozote za mauti katika maishani mwetu in Jesus name. Tunakataa roho za mauti katika maishani mwetu in Jesus name. Tunaomba Mungu ukatutetee. Katutetee Bwana. Teta na wao wanaoteta nasi. Pigana na wanaopigana nasi. Maadui wametuzunguka kila mahali, lakini Mungu unasema kwamba tusilipize kisasi, maana kisasi kinatoka kwako. Basi Mungu, wale wanaoteta nasi, wale wanaotuongea mabaya, wale ambao Mungu wanatuwazia mabaya na kumaliza maisha yetu, Mungu naomba ukasimame nao. Naomba ukasimame katika zamu yako na ukaweze kuteta nao na kupigana nao katika jina la Yesu Kristo. Naomba utupe amani ya mioyo. Naomba Mungu ukatusaidie katika kila jambo Mungu, tukaweze kukuhusisha wewe, maana wewe ndio chanzo cha kila kitu katika maishani mwetu. Asante Mungu. Katika kazini mwetu, acha Mungu pia tukakuone wewe. Acha Bwana tukawe mfano bora katika ulimwengu huu, ya kwamba tunavyojua Yesu Kristo katika maishani mwetu, tunavyomjua na kumfahamu Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, basi Mungu tukawe mfano bora hata kwa wale ambao hawajamjua Mungu. Asante Yesu kwa upendo wako. Zidi kutembea nasi, maana umeahidi ya kwamba hutatuacha. Zidi kutembea nasi, maana umeahidi ya kwamba utakuwa nasi hadi mwisho wa maisha yetu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa hakuna kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi Bwana wetu tumeomba na kuamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.